Ijue WHI Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Watumishi Housing Investment inakukaribisha kujiunga katika mfuko wa Faida Fund wenye lengo la kuwapa Watanzania uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja. Ili kujiunga na mfuko huu, bofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 1 malipo, kisha namba 6 WHI, halafu namba 1 tengeneza akaunti binafsi na jaza majina yako matatu na tarehe ya kuzaliwa. Chagua jinsia yako, kisha kazi unayoifanya. Hakikisha taarifa zako kama ziko sahihi kwa kubonyeza 1 kukubali. Utapokea ujumbe kwenye simu yako wenye namba yako ya uwekezaji na kumbukumbu namba ya malipo, yani control number, ambayo utatumia muda wote kuwekeza. Ili kuanza kuwekeza, bofya menyu yako ya M-Pesa, kisha chagua lipa kwa M-Pesa. Endelea kwa kuchagua malipo ya serikali, kisha ingiza control number uliopewa ikifuatiwa na kiasi cha fedha unachotaka kuwekeza. Utapata meseji ya malipo katika simu yako na baadaye idadi ya vipande. Aidha, unaweza kufanya uwekezaji kwa njia ya Sim Banking CRDB au kupitia wakala wa CRDB. Faida Fund, haba na haba.
Ijue WHI Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Watumishi Housing Investment au WHI imepata tuzo ya Afrika inayojulikana kama tuzo ya nyumba za gharama nafuu zaidi Afrika. Tuzo hii inatolewa na Taasisi ya Mikopo ya Nyumba Afrika au Africa Union for Housing Finance. Na taasisi hii inafanya kazi kwa karibu kabisa na Umoja wa Afrika. Hizi ni taarifa muhimu na taarifa nzuri kwa sio tu Watumishi Housing Investment, lakini pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo iliyoanzisha chombo hiki ikiwa na lengo la kuwezesha upatikanaji wa nyumba za gharama nafuu kwa watumishi wa umma pamoja na wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii katika nchi yetu. Na Tanzania kupitia Watumishi Housing Investment inakuwa ndio nchi ya kwanza kupata tuzo hii katika Afrika Mashariki, na ni tuzo iliyoshindaniwa na nchi zote za Afrika katika eneo hilo la makazi nafuu au upatikanaji wa makazi nafuu pamoja na mikopo na utaratibu mzima unaotumika katika kuwawezesha wananchi kupata nyumba hizo. Kwa hiyo tuna furaha na tumepokea kwa heshima kubwa tuzo hii ambayo inaashiria mafanikio katika juhudi zetu za muda mrefu upatao miaka 10 katika kuanzisha taasisi hii, ikiwa na maana kwamba miaka 10 iliyopita kulikuwa hakuna taasisi inayoitwa Watumishi Housing Investment katika jamhuri yetu. Kwa hiyo tuzo hii inaashiria juhudi za uanzishaji wa taasisi hiyo, mifumo na kazi zote zilizofanyika katika kuhakikisha nyumba za gharama nafuu zinajengwa na utaratibu mzuri unawekwa katika kuhakikisha nyumba hizo zinawafikia walengwa. Na baadhi ya vigezo ambavyo vimetumika katika kupima taasisi zinazofanya kazi kama hii tunayofanya sisi Watumishi Housing, ilikuwa kwanza ni bei ya nyumba, kwa maana ya ni kiasi gani cha fedha zinalipwa ili mtu anunue nyumba, uwazi katika upatikanaji wa nyumba hizo, urahisi wa utaratibu unaotumika katika kuomba, kushughulikia maombi hayo pamoja na utaratibu wa malipo, pamoja na huduma zingine zinazoendana na zoezi la upatikanaji wa nyumba. Kwa hiyo tunashukuru kwamba utaratibu tuliouweka ndani ya Watumishi Housing umewezesha kwanza kujengwa kwa nyumba za gharama nafuu zaidi, ambapo nyumba za Watumishi Housing Investment zimethibitika kwamba ni nafuu kwa kati ya 10% mpaka 30% ukilinganisha na nyumba za aina hiyo hiyo zinazouzwa katika soko. Kwa hiyo kwanza ni hilo la unafuu wa nyumba, alafu pili ni utaratibu unaotumika katika kumwezesha mnunuzi alipe nyumba hizo. Tumebuni na kutekeleza utaratibu rahisi unaomwezesha mnunuzi wa nyumba kununua nyumba kuanzia wakati ule tunapoanza kujenga na kulipa polepole bila riba kabla na baada ya yeye kuingia katika nyumba hiyo. Na tumeweka uwazi katika upatikanaji wa nyumba hizo kwa maana ya utaratibu na mfumo unaotumika katika maombi na utoaji wa hizo nyumba kwa walengwa. Hatua zingine ambazo tumezifanya ni kuwepo kwa kampuni ya ujenzi au Watumishi Housing Investment yenyewe kuwa ni kampuni ya ujenzi kwa maana ya kuwa mkandarasi wa ujenzi wa nyumba hizo, utaratibu ambao unatoa matumaini ya unafuu katika ujenzi wa nyumba hizo, kwa sababu tunaweza tukadhibiti gharama za ujenzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pamoja na Watumishi Housing kuwa mkandarasi wa ujenzi wa daraja la kwanza, Watumishi Housing pia imeweka mifumo ndani ya taasisi ambapo yenyewe yani WHI ni mshauri wa majenzi au consultant, na hivyo kuwezesha usanifu na ubunifu wa nyumba hizo kufanywa katika namna ambayo inaangalia mbele ya safari tutapata nyumba ya aina gani na nyumba hiyo itakuwa na bei ya kiasi gani. Kwa hiyo mkiangalia ni kwamba tumefanikiwa kudhibiti mnyororo wote wa thamani wa nyumba kiasi kwamba nyumba inayobuniwa, inayojengwa na kuuzwa inakuwa ina udhibiti wa bei kwa kupitia udhibiti wa gharama za ujenzi. Kwa hiyo kupitia hatua zote hizi tulizozifanya zimewezesha nyumba zetu kuwa za bei nafuu na utaratibu wake wa uuzaji umeonekana ni nafuu, na tathmini iliyofanywa na taasisi hiyo ya mikopo ya nyumba ya Afrika imethibitisha kwamba Watumishi Housing Investment ni mwendelezaji na mkopeshaji nafuu zaidi wa nyumba za gharama nafuu katika bara letu. Kwa hiyo kupitia kwenu nachukua nafasi hii kwanza kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilianzisha chombo hiki miaka 10 iliyopita. Na nashukuru Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma ambayo imeweka miongozo ambayo imefanikisha kuisimamia taasisi hii katika namna ambayo imefanya taasisi hii ifanye kazi kwa ufanisi mkubwa, na ufanisi huo umeweza kutambuliwa na vyombo huru ambavyo vinashughulikia eneo hili ambalo tunalihudumia. Na tunawashukuru wateja wetu wote kwa maana ya watumishi wa umma pamoja na wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii kwa imani yao kwa Watumishi Housing Investment ambayo ni taasisi changa, taasisi yenye miaka 10 katika mfumo wa kimakampuni huwa inatambuliwa kwamba ni taasisi changa, na pamoja na uchanga wake wateja wetu waliweza kutuamini na kupitia imani yao imewezekana kwa Watumishi Housing kuuza nyumba zaidi ya 1000 katika kipindi ambacho tumekuwepo katika kazi hii, huku tukiweka misingi imara ya nyumba zaidi kuweza kujengwa na kuuzwa kwa utaratibu huo rafiki, na hivyo kuweza kuwanufaisha walengwa wengi zaidi katika miaka ijayo.
Ijue WHI, Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Watumishi Housing Investment inakukaribisha kujiunga katika mfuko wa Faida Fund wenye lengo la kuwapa Watanzania uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja. Ili kujiunga na mfuko huu, bofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 1 malipo, kisha namba 6 WHI, halafu namba 1 tengeneza akaunti binafsi na jaza majina yako matatu na tarehe ya kuzaliwa. Chagua jinsia yako kisha kazi unayoifanya. Hakikisha taarifa zako kama ziko sahihi kwa kubonyeza 1 kukubali. Utapokea ujumbe kwenye simu yako wenye namba yako ya uwekezaji na kumbukumbu namba ya malipo, yani control number, ambayo utatumia muda wote kuwekeza. Ili kuanza kuwekeza, bofya menyu yako ya M-Pesa kisha chagua lipa kwa M-Pesa. Endelea kwa kuchagua malipo ya serikali kisha ingiza control number uliopewa ikifuatiwa na kiasi cha fedha unachotaka kuwekeza. Utapata meseji ya malipo katika simu yako na baadaye idadi ya vipande. Aidha, unaweza kufanya uwekezaji kwa njia ya Sim Banking CRDB au kupitia wakala wa CRDB. Faida Fund, haba na haba.
Ijue WHI, Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Baada ya hii tuzo, kama tulivyosema, tuzo hii sio tuzo ya kifedha, ni tuzo ya heshima au kutambua juhudi tulizozifanya, lakini sisi tutaendelea na mipango yetu ile ile ambayo imekuwepo, na hivi tunavyoongea tayari tunatekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba 100 pale Mikocheni, na tunatekeleza mradi wa nyumba zingine 140 jijini Dodoma, ikiwa ni sehemu ya nyumba 1000 ambazo zinatekelezwa katika jiji la Dodoma, na tuko mbioni kuanza ujenzi wa nyumba za gharama nafuu katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Singida, Pwani na Dodoma. Na mradi huu unawalenga watumishi wa umma katika sekta ya afya na elimu katika maeneo ambayo baadhi ya wafanyakazi wenzetu wameshindwa kufanya kazi huko na kutotulia kutokana na kutokuwa na makazi. Kwa hiyo tunaenda kufanya kazi hiyo ili tuwezeshe watumishi wenzetu katika maeneo hayo wapate makazi bora na wawahudumie Watanzania katika sekta ya afya na elimu, ili tupate matokeo bora pia katika eneo hilo. Tumewahi kupata tuzo zingine. Mojawapo ni tuzo ya kuwa msimamizi bora wa uwekezaji nchini, ambayo hii tulipata pia hivi karibuni, labda mwaka jana. Tumewahi pia kupata tuzo kadhaa katika viwanja vya Sabasaba zikiwa zote zinathibitisha mchango wetu katika sekta ya nyumba, na hii inaweza kuwa tuzo ya 4 hivi baada ya hizo zingine ambazo nimezitaja.
Ijue WHI, Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Watumishi Housing Investment inakukaribisha kujiunga katika mfuko wa Faida Fund wenye lengo la kuwapa Watanzania uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja. Ili kujiunga na mfuko huu, bofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 1 malipo, kisha namba 6 WHI, halafu namba 1 tengeneza akaunti binafsi na jaza majina yako matatu na tarehe ya kuzaliwa. Chagua jinsia yako kisha kazi unayoifanya. Hakikisha taarifa zako kama ziko Sahihi kwa kubonyeza moja kukubali. Utapokea ujumbe kwenye simu yako wenye namba yako ya uwekezaji na kumbukumbu namba ya malipo, yani control number, ambayo utatumia muda wote kuwekeza. Ili kuanza kuwekeza, bofya menyu yako ya M-Pesa kisha chagua lipa kwa M-Pesa. Endelea kwa kuchagua malipo ya serikali kisha ingiza control number uliopewa ikifuatiwa na kiasi cha fedha unachotaka kuwekeza. Utapata meseji ya malipo katika simu yako na baadaye idadi ya vipande. Aidha, unaweza kufanya uwekezaji kwa njia ya Sim Banking CRDB au kupitia wakala wa CRDB. Faida Fund, haba na haba.
Ijue WHI, Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.